Pumpa, mambo vipi? Mambo ni aje, mpenzi mtazamaji wa Alobo Vibes TV? Leo ni msanuaji amelishikilia mic na behind the camera ni yule Rambo mwenye masafa yake ambaye amekaririka hapo. Na leo mzee, tupo kwenye zile harakati za kufanya ile tarehe 3 mwezi wa 8 iweze kuwa ya kibabe. Tumemfuata Dogo Zuu. Huyu ni mke wa Nyago. Alituambia kwamba amekuja kwa bibi mkubwa kuja kumsalimu na kumsaidia kazi kazi. Tukaona sio mbaya, tumebukia huku huku tumwachie kazi lake, maana tarehe 3 lazima pawake. Come on. Mama, shikamoo.
Shikamoo.
Wezu, najua upo, nishakupigia simu nyingi upokee, njoo huku. Mimi siingii ndani huko. Karibu. Sema karibu kwanza. Tunajikaribisha wenyewe.
Unatuamkie. Hivyo ni kakako yuko wapi?
Mambo vipi?
Fresh karibu.
Kama kawa.
Yeah.
Wanyama ni mwingi. Dua duala.
Yes.
Yaani wewe asubuhi kama jioni, jioni kama asubuhi. Every time una shine na napenda kumaanisha hivyo.
Kivipi? Hamna, nafanya kazi.
Okay, kuhusiana na leo tukio letu la tarehe 3, na I think uliona zile clip za mme wako, uliziona. Uliziona, sema uliziona. Sawa. Tarehe 3 tuna jambo letu, mwezi wa 8. Afande Piano ana jambo lake pale, anataka afanye show. I think ni jambo la heri sana. Tukaona ni vema, na ndio maana simu zilita sana ili tujue uko wapi, tukuletee kadi yako. Tuko hapa kukuachia kadi yako. Sawa, na uhakika tarehe 3 utuambie kama utakuwepo na utakinukisha pale.
Ah, bila shaka.
Bila shaka.
Malkia, si unajua tena.
Malkia, tutegemee show la kibabe, kila kitu kitenda fresh.
Yeah. Yaani mimi nikiwepo kitu kimeisha hicho.
Alright.
Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zako kuelekea nipo naye, ndio ile ngoma yake, nipo naye. Waambie kitu kimoja kwanza, hatupendi kuzungumza hilo sana.
Yaani ningependa kuwaambia hivi mashabiki wa Malkia, mashabiki wa Kirubi Soshi, mashabiki wa Afande Piano. Tukutane tarehe 3. Malkia nitakuwepo.
Patachimbika.
Kirui nzima itakuwepo.
Patachimbika.
Kama mimi nipo, wewe ukose kama nani.
We nani ukose? Malkia kashaongea. We nani ukose sasa?
Kwa hiyo ndio hivyo.
10,000 yako mzee, mlangoni utalipia pale. 10,000 yako, kadi zipo. Kadi bado zipo.
Yeah.
Mwanangu mwache basi ya kwake hapo.
Hapo Dogo Zuni hapa.
Umeona?
Shilingi 10,000 yako tu.
Malkia nitakuwepo. Kwa hiyo jiandaeni mwende.
Amepata kibali.
Unajua kuna watu ambao hawajawahi kuona live, wanaona tu kwenye mitandao.
Au sio?
Kwa hiyo mjiandae mwende mkamuone Malkia nitakapopendeza, nitakavyotupia maunyama.
Tunashine muda wote.
Si mnajua tena?
Outfit kali, kiatu kinaongea.
Kaka unijui.
Mimi nakujua.
Kaka.
Mimi nakujua.
Kwa hiyo ndio hivyo bana, tukutane tarehe 3 jamani, nawapenda sana.
Asante sana kwa time yako. Bana, kama ulivyomsikia Malkia kashasema, wewe nani upinge? Mimi ni msanuaji na kusanua. Leo ni big day, tunatembea chocho zote. Popote alipo msanii tunafika. Kuna mwanangu nishamvutia waya hapo, ndo Swaga Boy. Huyo ni mwanangu wa faida, nishamvutia waya. Kwa hiyo namfuata alipo. Namfuata ale. Kaka mtu kwa matafari yako, unaendelea kuwa nasi. Atupoi, atuboi, tupo active all time. Hii ni fahari yako. Bana, kama unavyoona hapa ndo location ambako mwanetu Swaga Boy yupo. Kwa hiyo tunamuibukia papo hapo. Popote alipo sisi tupo. Swaga. Mwanangu umejifungania ndani? Mambo vipi? Mzee.
Swaga swaga.
Vipi tena?
Swaga ni aje kwanza?
Swaga.
Fresh mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Ududu. Misha zinaenda mzee.
Kama unyama mwanetu. Mbona mnanitimbia hapo vipi kuna nini? Mwasi waelewi.
Tunakusanua, sio kukutembea, tunakusanua.
Eti eh?
Tarehe 3 kuna shughuli yetu kama ulivyoiona matangazo ya Afande Piano.
Okay.
Tukaona ni vema sana tuje tu show love na wewe, tukuachie kadi yako. 10,000 tu izingatiwe, afu outfit kali tarehe 3 tukutane. Location imeandikwa hapo utaiona.
Unyamwezi. Ah, baridi sana. Da, unyama sana mdogo wangu.
Sana kaka.
Alafu umefanya kitu cha maana sana yani. Ndio vizuri hivyo unajua unatakiwa kujiongeza sana yani.
Yaani nini?
Yeah. Madini yanatakiwa yawepo hapa yani. So yakae tu kiunoni yani.
Yawepo.
Ndugu wangu umejiongeza walai. Da.
Swaga nakwambia kwamba madini yakae kichwani, sio kiunoni.
So yakae kiunoni yani. Ona ndani natafutana tu.
Blaza, shika kwanza hapo, zingatia kadi hapo.
Oi. Baridi sana.
Ni 10,000 yako tu kwa mchango wako.
Da. Haina noma mwanangu. Hata ungeweka 100,000 mimi ningetoa kwa brand yangu.
Nakubali sana kaka, unyamwezi.
Mr. Alo Papa God anakosaje kutoa hata 200,000?
Alo papa God.
Ah.
Alo, wa blaza, kwenye ngoma nimekusupport sana.
Oh.
Weka mchango wako kwa blaza, hata mgeni rasmi hapa.
Oya wazee, huyu dogo alinisupport sana kwenye ngoma yangu mimi na Nyago, Mr. Bebero. Mzee wa kuwasaka. Yaani wa kuwasaka ni ushanielewa yani. Kanisupport sana huyo mdogo wangu kafanya kama ya kwake ase. Nashindwaje sasa kumsupport mdogo wangu? Oya, hata ungetia oya nitaleta hata 200,000 mdogo wangu.
Asante sana kaka.
Blaza akasema 200,000, Swaga akasema 200,000, we nani ukataa?
Nitaleta 200,000.
Hiyo na tinge siku hiyo.
Ulichonifanyia mdogo wangu naleta 200,000 yani.
Shukrani sana kaka nakubali.
Unyama sana.
Swaga boy.
Pamoja mzee.
Alo papa girl.
Asante, asante sana. Alo Papa God tunaishi nayo.
Hello Papa God.